Tunakutana kwa mara nyingine tena hapa BongoMedia1. Bana, langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, by the way, kwa wale mashabiki wa lebo ya KingsMusic Records, by the way, inayomilikiwa na mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni mfalme wa muziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Kaeni mkao wa kula kwa sababu kuna mawe ambayo anytime yataenda kudondoka rasmi kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, na atakuwa ni mawe ya kufungia mwaka, nikimaanisha kuna ngoma ambazo anytime zitaenda kutoka kutokea pale KingsMusic Records. Na by the way, kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu ya BongoMedia1, tafadhali gusa maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza. Bana, utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa BongoMedia1. By the way, uongozi wa KingsMusic Records by the way wametangaza misiba mitatu, nikimaanisha kuna ngoma zao tatu ambazo anytime zitaenda kuachiwa, na sio ngoma za msanii mmoja, isipokuwa ni ngoma za wasanii wote kutokea pale KingsMusic Records. By the way, ni ngoma tatu za msanii Abdukiba, ngoma tatu za msanii K2ga, lakini pia ngoma tatu za msanii Tommyflavour aka Young King au Scorpion, lakini pia ngoma tatu za kaka mkubwa Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Of course, ukipita kwenye official page ya Instagram ya KingsMusic Records, by the way waliposti picha hii ambayo unaiona Rena kwenye skrini yako. Hii ni picha ambayo by the way inamuonesha meneja wa mtu mzima Alikiba anayefahamika kwa jina la Aidancharlie. Huyu ni meneja ambaye amekuwa akimeneji mtu mzima Alikiba since way back, tangu kipindi ambacho Ali alikuwa anafanya kazi zake chini ya lebo ya Rockstar. Huyu ni meneja ambaye alikuwa akishirikiana na meneja sevenMosha, lakini pia hata ukifuatilia historia yake, kipindi ambapo Alikiba alikuwa kimya kwa takriban kama miaka 4 hivi, then akarudi bana, miongoni mwa watu ambao walimrudisha msanii Alikiba kwenye piki kwa kuandika magazine, ikimaanisha kwamba kwa kuandika habari zake alikuwepo ni meneja huyu Aidancharlie, kwa sababu mwamba ni meneja lakini pia ni mwandishi mzuri sana wa issue nzima za habari za wasanii, au sio? Sasa baada ya kuposti picha hii ambayo unaiona right now kwenye skrini yako, hii ni picha ambayo inamuonesha meneja Aidancharlie akitabasamu, lakini pia moja caption ambayo iliambatanishwa chini ya picha hii walisema kwamba vile ninavyomuona meneja Aidancharlie akitabasamu baada ya kukamilisha misiba mizito, baada ya kukamilisha misiba ya kufungia mwaka, nikimaanisha kwamba misiba kufungia mwaka, akimaanisha kwamba ngoma zake za kufungia mwaka. Lakini pia waka hashtag KingsMusic Records, then wakaonesha emoji za kucheka, lakini pia wakafunguka akisema kwamba hivi anawaza kwamba aachie misiba mitatu mitatu kwa kila mmoja. Wakamtagi mtu mzima Abdukiba, wakamtagi Tommyflavour, wakamtagi K2ga, lakini pia wakamtagi Ali Kiba, lakini pia au niachie single single. Bana, hiyo ndo ilikuwa meseji au caption ambayo iliambatanishwa chini ya picha hii ya mtu mzima Aidancharlie, wakidai ya kwamba wanazo ngoma tatu, kitu ambacho wao wamemaanisha kwamba misiba mitatu mitatu kwa kila msanii ambaye anapatikana pale KingsMusic Records. Bana, wanamaanisha kwamba wanazo ngoma tatu ambazo zitatoka kwa kila msanii mmoja mmoja ambaye anapatikana pale KingsMusic Records. Na hizo ngoma mpaka this time ninapokusanua zimekamilika, nikimaanisha kwamba K2ga lazima achie ngoma zake tatu kabla mwaka kuisha. Mtu kama Tommyflavour lazima achie ngoma zake tatu kabla mwaka kuisha, lakini pia Abdukiba then na pia aachie ngoma zake tatu kabla mwaka kuisha, lakini pia Official Alikiba na pia aachie ngoma zake tatu kabla mwaka Kuisha. Lakini pia meneja Aidancharlie katika ile caption wakasema kwamba au tuachie single single. Bana, kwa wale mashabiki wote wa KingsMusic Records, by the way, ni mkao wa kula kwa sababu kuna mambo mazuri ambayo anytime yataenda kutoka pale KingsMusic Records. By the way, unakumbuka takriban kama mwezi mmoja uliopita walituahidi kwamba Alikiba na ngoma zake tatu kabla mwaka kuisha, lakini pia waliweka wazi kwamba store wana ngoma nyingi sana ambapo kila mmoja wakisema wamgawie anaweza akapata ngoma tano tano hapa barani Afrika. Bila shaka ilikuwa ni joke kwa niaba kabisa ya kuweza kuchangamsha kiwanda cha muziki Bongo Flava nchini Tanzania. Kitu cha muhimu kabisa ni kwamba very soon tutarajie mzigo kutoka pale KingsMusic Records, lakini pia tumeahidiwa kwamba ni ngoma tatu. Sasa tujui ataanza nani, anaanza Alikiba kurelease hizo track tatu au Tommyflavour au K2ga au msanii Abdukiba. Lakini pia ukianza kuangalia kila mmoja ni kwamba msanii ambaye ana kipindi kirefu hajarelease kazi yoyote, hapa tunamzungumzia msanii Abdukiba. Abdukiba ana muda mrefu sana hajaachia ngoma mpya, lakini pia siku za hivi karibuni tuliona Alikiba ndo karelease project ambayo ni Mediocre na mpaka this time inafanya poa sana kwenye platform za kuuzia muziki duniani, lakini pia mpaka this time kule YouTube bana ina mwezi mmoja tu tayari ishafikisha watazamaji zaidi ya milioni 3.3 katika mtandao wa YouTube. Lakini pia tumeona na Tommyflavour na pia ndio miongoni mwa msanii ambaye amerelease kazi yake muda sio mrefu. Hapa tunazungumzia chupa la Nishazama ambalo mpaka this time linafanya poa sana, lakini pia K2ga na muda mrefu kidogo hajaachia project kwa sababu kazi yake ya mwisho ilikuwa ni ngoma, ilikuwa ni video ya ngoma ya Lisabella. Lakini Abdu kama nilivyokuambia, yeye ndo kabisa ana muda mrefu bila kurelease kazi mpya. Utakumbuka ngoma yake ya mwisho official ilikuwa ni SheryCoco alomshirikisha Alikiba, lakini pia mle ndani alimshirikisha Jinako Warawala, moja ya chupa ambalo mpaka this time linazidi kufanya poa sana. Bana, kaeni mkao wa kula kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanakuja kutoka pale KingsMusic Records. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo uongozi wa KingsMusic Records umeendelea kuweka wazi ni kwamba I think mwakani wanadai ya kwamba wataanza kufocus na international collaboration kwa sababu kiu kubwa mashabiki kutoka pale KingsMusic Records by the way wamekuwa wakiwataka wasanii ambao wanapatikana pale Kings kufanya international collaboration, kwamba wafanye kazi na wasanii wengine kutokea za kule nchini Kenya, Nigeria na nchi zingine za hapa barani Afrika na hata nje ya mipaka ya Afrika. Na miongoni mwa watu ambao by the way mashabiki wamekuwa wakilalamika sana ni pamoja na Alikiba kwamba wao wameshaujua uwezo wa Alikiba akifanya ngoma zake yeye kama yeye, lakini wanataka kumuona Alikiba akija na collaboration na wasanii wakubwa kutokea kule nchini Marekani. Bana, una mtazamo gani kwanza kuhusiana na ujio wa misiba mitatu mitatu kwa kila msanii mmoja kutokea pale KingsMusic Records? Bana, niachie maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section. Bana, bye bye. See you next time.